Kwenye mitandao ya kijamii unataka kuolewa na mwanaume ambaye ana mabilioni ya hela, eh? Milioni 500 600 kwako hazikupigi chenga ndugu yetu. Ushampata mwanaume wa milioni 500 bilioni nini? Ambao we mahari yako ulisema unataka shilingi ngapi?
Mimi nilisema isipungue milioni 500.
Milioni 500.
Yes.
Tunakujaga kuyaona mwisho wa siku.
Wanachuana na Diva.
Eh?
Mwenzako Diva alisema hivyo.
Kaolewa na maua.
Diva alisema hivyo hivyo, akaja akapigwa kunuti, akaolewa. Sasa wewe pia yeye na maua.
Na maua juu, we vipi?
Unajua mimi na Diva tuna tofauti. Diva ameshazeeka. Diva ni bibi sasa hivi. Kwa hiyo hawezi kukaa, yeah. Hawezi kukaa kasubiri mwanaume milioni 500, atazeekea nyumbani. Tofauti na mimi bado binti kabisa.
Wewe una miaka mingapi Agnes?
Mimi sasa hivi nakuwa na miaka 22. Yeah.
Matamthilia yote yale.
Nimeanza kiwa mdogo.
Dida,
Una miaka 22.
22.
hebu muulize ile tena hilo swali.
Eh?
Muulize swali yeye na Diva.
Kuhusiana na nini?
Na Diva.
Kashasema kwamba yeye na Diva, yeye Diva bibi, yeye mdogo.
Wote wewe na Diva wote mnataka milioni 500.
Diva no, usimweke Diva.
Diva alikuwa anataka, alisema anataka
Diva alisema kwamba anataka kuolewa na mwanaume ambaye atampa mahari yake milioni 500.
milioni 500.
Lakini imekuja kuwa vice versa kidogo.
Kaja kaolewa,
Kwamba kaja kaolewa na maua karidhika. Umenielewa vizuri?
karidhika mwenyewe.
Na sio mtu mzima Diva wa hivyo, lakini wewe kwa wewe unasema bibi, kwa wewe, kwa upande wako.
Yani manake sio mtu mzima. Amna, Diva naye ameanza kazi mdogo, au wewe hujui?
Jamani, Diva muonekano wake unaonyesha kabisa kama mtu ambaye amechoka. Ni mtu mzima sana wala sio mdogo.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo hakuna mtu anaweza kutoa hiyo pesa. Lakini mwisho wa siku si mmeona ukweli?
Wewe unahisi wewe utatolewa hiyo hela kwa wanaume wa Tanzania hapa?
Mimi natolewa. Ndio.
Wewe ukikaa na Diva kweli, wewe mwanaume achague milioni 500 ampe nani kweli? Ataacha kumpa Diva kweli akupe wewe?
Hawezi kumpa Diva, lazima atanipa mimi. Kwa sababu Diva mimi nani anipati kabisa. Kuanzia kimuonekano, kuanzia umri, kila kitu.
Mbona nikivuta sura ya Diva na yako mbona kama ziko zile mnawiana kabisa.
Hapana. Umeniangalia vibaya.
Na kuangalia vizuri na miwani hapa na kofia, lakini nakucheki vizuri.
Anakuona
Na kuona mimi najua kuzoom in, kuzoom in na kuzoom out.
No.
wote warembo.
Naona hujaangalia vizuri. Niangalie vizuri maybe.
Na kuona vizuri tu, una jicho mashallah, pua yako ya kisomari, mdomo umekaa umetaradadi sehemu yake, lipstick imeingia imeenea. Lakini nawaza hiyo wanaume wa Tanzania kuna wa milioni 500
500.
Tanzania wapo kwa sababu wapo walionitafuta.
wanataka kukuoa kwa ajili ya milioni 500.
Yes.
Okay.
Lakini hawa
Hawakukuuliza kwamba kipi special? Maana wanaume mjini wanauliza kipi special ambacho sijakiona kwingine. Maana wanaume mjini wamechanganyikiwa. Hadi wamechanganyikiwa. Ehe.
najua, lakini unajua wanaume pia wana akili moja. Pale unaposema mimi nataka mahari ya milioni 500, wanaangalia huyu mtu ana confidence gani ya kusema anataka mahari hiyo. Kwa nini ataje hiyo mahari? Kwa nini wengine wasitaje hiyo? Kwa wao wenyewe wanataka kuangalia kuna kitu gani special.
Mpaka sasa hivi umepata posa ngapi za milioni 500 au matajiri?
Toka nilivyoanza kutangaza mpaka sasa hivi,
Why utangaze na wewe ni mrembo?
mimi nilitangaza kwa sababu wapo waliokuja wa mahari za kawaida kawaida.
Mtu alokuja ana mahari ya chini kabisa shilingi ngapi?
Furniture.
Milioni 10.
Milioni 10 na uitaki aje?
Yes. No, no, no. Sio thamani yangu.
Okay.
Ha.
Okay, see.
Yeah.
Tuliolewa kwa misaafu tujuane jamani.
Msaafu 200,000.
Tuliolewa kwa msaafu tujuane jamani, 200,000 300,000.
Na hiyo 200,000 hailipi pamoja, yani unasema kwamba tutamaliziana baadaye.
Tujuane. Tutamaliziana baadaye. Wewe unataka huyo mtu huyo wa milioni 10 ukakataa.
Kwa hiyo ulikataa, hebu milioni 10 ilikuwaje mpaka ukakataa?
Kuna mtu alikuja akaniambia anataka kunioa nipeleke kwa wazazi. Lakini nilipopeleka kwa wazazi wangu akataja mahari hiyo. Na mimi nikamwambia wazazi wangu siwezi kuolewa na hiyo hela. Hiyo ni ndogo sana.
Yaani wazazi walisema milioni 10.
Wazazi walisema milioni 10. Wao waliona mimi kwenye milioni 10. Mimi nikamwambia wazazi wangu mnanikosea. Mimi siko hapo. Mimi nataka pesa nyingi.
Kwa hiyo ukamwambia baba na mama mnanikosea, mmenizaa lakini mimi sio milioni 10.
Yes. Yeah. Hata kama wamenizaa lakini mimi sio milioni 10.
Okay. Yaani unajua namcheki mama.